Ziko njia sita. Sasa naomba leo nizisome, alafu tutajifunza wakati mwingine. Nilikwambia njia za kukusaidia uweze kutoka kwenye umaskini. Nilikwambia ziko njia sita. Njia ya kwanza, amini ya kwamba unaweza. Glory be to God. Kama nataka kusonga mbele, amini ya kwamba ninaweza. Mimi naweza kufanya biashara, mimi naweza kufanya kazi, mimi naweza kusafiri, mimi naweza kwenda China kufunga mzigo, mimi naweza kufanya jambo hili na lile na lile, mimi ninaweza. Kwa hiyo njia ya kwanza ambayo itakusaidia uweze kutoka kwenye umaskini ni njia ya kuamini ya kwamba mimi ninaweza. Hata kama wengine wote hawaamini, amini peke yako. Hata kama ukoo wenu wote hawaamini, wanasema huyu ni kimeo, huyu hawezi kutoka, huyu hawezi kwenda mahali. Wangapi jioni hii ya leo wanaamini ya kwamba wanaweza, na kama wanaweza, wanaweza kutoka? Sema na iwe hivyo. Kwa hiyo njia ya kwanza ya kutoka kwenye umaskini, amini unaweza. Glory be to God. Hallelujah. Hallelujah. Usipoamini huwezi kutoka. Ili usonge mbele, amini mimi ninaweza. Bwana asifiwe. Huwa anatoa kaushuhuda kadada yetu Bahati Bukuku. I like her. Nampenda sana dada Bukuku. Angalia sauti yake. Sauti yake haina vina wala kimo. Anaimba li sauti fulani fani, lakini aliamini ninaweza, na muziki au nyimbo za injili zitanitoa. Majaribu yamekuwa sehemu ya maisha. Sasa usikie hiyo sauti iko fani, lakini huyu dada akaingia hivyo hivyo studio. Anasema na hili ni sauti ninaamini ninaweza nikatoka mahali. Kaingia nalo akatoka. Saizi wanamjua Tanzania, wanamjua East Africa, wanamjua Central Africa, lakini ni nini kilichomfanya atoke? Aliamini anaweza. Pointi ya pili, pointi ya pili, pointi ya pili. Ondoa mambo yote yasiyofaa katika maisha yako. Nataka kufanikiwa, nataka kusonga mbele. Pointi ya pili, ondoa mambo yote yasiyofaa. Kuna vitu havifai kwenye maisha yako. Delete, vifute kila kisichofaa kwenye maisha yako. Nataka kutoka kwenye umaskini. Ondoa kila kitu kisichofaa, utafika mahali. Pointi ya tatu nilifundisha kwenye ibada mbili zote. Fanya kazi kwa bidii. Uwe hard workers. Fanya kazi kwa bidii. Onyesha bidii ya ndani. Pigana mpaka dakika ya mwisho. Pambana mpaka mahali pengine wanakuambia, huu muda umekuwa sasa umeisha. Haujaisha. Kuna mahali mimi nataka kutoka. Kuna hali ambayo nimeiona kwenye familia, mimi sitaki iwe nayo. Sitaki watoto wangu wakutane nayo. Sitaki ukoo wangu wakutane nayo. Sitaki ndugu zangu wakutane nayo. Fanya kazi kwa bidii. Unapopambana kwa bidii, kuna mambo lazima yatokee. Na mimi nataka nikwambie mwaka 2026 ukifanya kazi kwa bidii kuna jambo litatokea. Mwambie jirani yako, ninaiona habari njema kwenu ikitokea. Haleluya. Pointi ya nne, jisimamie mwenyewe. Usitake kusimamiwa na mtu. Weka mizizi yako mwenyewe. Kita miguu chini namna hii. Hapa lazima mtu aende, anaenda. Jisimamie mwenyewe. Usipende kupokea pokea vitu kwa watu. Kuna mtu unaenda kuomba ushauri, kumbe alikuwa hana mawazo. Yule mtu ulienda kuomba ushauri ndiye anachukua mawazo yako anayafanyia kazi. Wewe umebaki pale. Jisimamie mwenyewe. Usipende kuwapa nafasi watu wa nje. Maana ya kujisimamia, usipende kuwapa nafasi watu wa nje. Pambana mwenyewe. Pointi ya tano. Pointi ya tano ili tusukume kitu cha leo. Tutamalizia hii ya sita siku nyingine. Pointi ya tano, sahau maumivu yaliyopita. Unajua bwana, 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 mimi nilipataga hasara, oh, mvua ikunyesha, kwa hiyo ilipokataa mvua, mi bwana, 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 sikuweza hata kulima vizuri. Yani sahau maumivu yaliyopita. Okay, ng'ombe zangu mbili zimekufa. Sahau Maumivu yaliyopita. Unajua bwana na fulani tunasali naye kabisa, tena mwimbishaji wa sifa au anaimba kwaya au anasimama kule mbele, lakini aliwahi kunidhulumu. Hapana, unataka kuvuka kwenye hali ya umaskini, sahau. Sijui kama mmenielewa jioni ya leo. Sahau yaliyofanya nini, yaliyopita. Mimi nataka nikwambie, utakaposahau yaliyopita utaendelea mbele kwa jina la Bwana. Haleluya.